Mbinguni hatimaye. Tutakapofika makao ya amani mbinguni, tutakuwa na furaha ya milele. Maumivu hayawezi kuwapo katika mazingira yale ya mbinguni. Hapata kuwapo na majonzi tena, wala misafara ya mazishi, wala tepe za maombolezo, wala maumivu haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Ufunuo 21 aya ya 4 na Isaya 33 aya 24. Mbinguni ni afya tupu. Kujipatia maarifa kule hakutachosha ubongo wala kuzimaliza kabisa nguvu zake. Sura yetu ya sasa itahifadhiwa. Ufufuo wa Yesu ulikuwa mfano wa ufufuo ule wa mwisho wa wale wote wanaolala mauti katika yeye. Uso wa Mwokozi aliyefufuka, desturi yake, usemi wake, vyote hivyo viliweza kutambuliwa na wanafunzi wake. Kama vile Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, ndivyo wale waliolala katika yeye watakavyofufuka tena. Tutawafahamu rafiki zetu kama vile wanafunzi walivyomfahamu Yesu. Wanaweza kuwa walikuwa na ulemavu, wagonjwa au wameharibika sura zao katika maisha haya yasiyodumu. Nao watafufuka wakiwa na afya kamili na umbo lenye ulinganifu mzuri. Lakini watakapokuwa katika mwili huo wa utukufu, sura zao zitahifadhiwa kwa ukamilifu. Tutaungana tena na marafiki zetu. Marafiki waliotenganishwa na kifo kwa muda mrefu wataungana, wasiweze tena kutengana kamwe. Na kwa nyimbo zao za furaha watapaa kwenda kwenye mji ule wa Mungu. Tutaishi katika nyumba. Kisha tukaanza kuyaangalia mambo yaliyojaa utukufu nje ya mji wa Yerusalemu. Kule nje nikaziona nyumba nzuri ajabu zenye utukufu ambazo zilionekana kama zina rangi ya fedha, zikiwa zimeimarishwa kwa nguzo nne zilizopambwa kwa lulu zenye utukufu mwingi mno kwa kuziangalia. Hizo zilikuwa zimekusudiwa kukaliwa na watakatifu. Katika kila moja ilikuwepo rafu, shelf, ya dhahabu. Nikawaona wengi wa wale watakatifu wakiingia katika nyumba zao hizo, wakazivua taji zao zinazomelemeta na kuziweka juu ya rafu zao. Kila mmoja aliyekombolewa atajua huduma ya malaika katika maisha yake mwenyewe. Malaika yule aliyekuwa mlinzi wake tangu dakika za mwanzo kabisa ya maisha yake, malaika yule aliyezilinda hatua zake na kumfunika kichwa chake wakati wa hatari kubwa, malaika yule aliyekuwa pamoja naye katika bonde lile la uvuli wa mauti, aliyetia alama mahali pa kupumzikia, aliyekuwa wa kwanza kumsalimu asubuhi ile ya ufufuo. Litakuwa ni jambo la ajabu jinsi gani kuongea naye na kujua historia ya kuingilia kati kwa Mungu katika maisha yake binafsi, ushirikiano wa mbingu katika kila kazi kwa ajili ya binadamu. Kutoka katika hatari ngapi zinazoonekana na zisizoonekana, sisi tumelindwa salama kwa njia ya kuingilia kati kwa malaika hao. Sisi hatutaweza kujua kamwe mpaka kwenye nuru ile ya milele tutakapouona uongozi wa Mungu ulivyokuwa kwetu. Maongezi yetu safi pamoja na viumbe wale wabarikiwa na waaminifu wale wa vizazi vyote walioyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo, vifungo vile vitakatifu vinavyoifunga familia yote ya mbinguni na ya duniani, Waefeso 3 aya 15, hivyo vitasaidia kuleta furaha kwa wale waliokombolewa. Watu wa Mungu wana upendeleo wa pekee kuweza kuongea ana kwa ana na Baba na Mwana. Tutamuona uso kwa uso pasipo pazia kuwa katikati kuweza kuyaififisha nuru yake. Furaha ya mbinguni ni nini kama si kumwona Mungu? Ni furaha gani kubwa kwa mwenye dhambi aliyekombolewa kwa neema ya Kristo kuliko ile ya kuuona uso wa Mungu na kumjua kama Baba? Kumbukumbu moja pekee itabaki. Mkombozi wetu daima atachukua alama zile za kusulubiwa kwake. Juu ya kichwa chake kilichojeruhiwa, Umbavuni pake, katika viganja vyake vya mikono na miguu. Hizo ndizo alama pekee za kazi ya kikatili ambayo dhambi imefanya kwake. Japokuwa huzuni na maumivu na majaribu hapa duniani vitakuwa vimekwisha na chanzo chake kitakuwa kimeondolewa, watu wa Mungu watakuwa na uwezo kiakili na kuelewa kile wokovu wao ulichokigharimu. Watendakazi wengi hupeleka ulimwenguni ujumbe wao unaotia nguvu na tumaini na ujasiri. Maneno yao ambayo yanapeleka baraka kwa mioyo mingi katika kila nchi, lakini kuhusu matokeo yake hayo wanayajua kidogo sana wale wanaosumbuka kufanya kazi katika hali ya upweke na kutojulikana. Kwa hiyo zawadi hutolewa, mizigo hubebwa, kazi hufanyika. Wanadamu hupanda mbegu ambazo wengine huvuna mavuno mengi juu ya makaburi yao. Wanapanda miti ili wengine wapate kula matunda yake. Hapa wao wanaridhika tu kujua kwamba wameanzisha njia zitakazoleta mema. Katika ulimwengu ule ujao, tendo la adhari zake kwa mambo hayo yote vitaonekana. Huko Yesu atatuongoza sisi kando ya kijito kilicho hai kinachotiririka kutoka katika kile kiti cha enzi cha Mungu, naye atatuelezea sisi maongozi ya siri ambayo aliruhusu tukiwa hapa duniani yatupate ili aweze kukamilisha tabia zetu. Daima sisi tutaishi naye na kufurahia nuru ya uso wake wa ajabu. Moyo wangu huruka kwa furaha katika matazamio ya furaha. Kwa kutupa chini ya mkombozi taji zao ambazo yeye amewawekea juu ya vichwa vyao na kuguza vinumbi vyetu vya dhahabu, tutaijaza mbingu yote nzima kwa sifa kwake yeye ambaye ameketi juu ya kiti cha enzi.